Mara nyingine tena tunakutana kwenye interview ndani ya Battle TV. Mimi nijue kwa jina moja tu kama Ngovi TZ. Unaweza ukanicheki hivyo kwenye Instagram. Mbele ya kamera si mwingine ni Manager DING'ANO Konde Gang. Unajua nini? Ni ukaribu wa Harmonize na Aslay kwa sasa hivi ndio umetufanya tumtafute Manager DING'ANO Konde Gang kuzungumzia kuna kitu gani ambacho kinaendelea wengine hawakijui. DING'ANO Konde Gang, mambo vipi bro?
What do you say?
Kama kawaida.
Jente.
Ukaribu wa Harmonize na Aslay umezua maswali mengi sana kwa mashabiki wa mziki Tanzania. Ni kitu gani? Tunajua kwamba kuna maandalizi ya albamu ambayo anafanya Aslay, lakini ukaribu huu wapo ambao wanatiwa mashaka. Tukaona tukutafute wewe kwa sababu ni mtu wa Konde Gang, kuna vingi ambavyo utakuwa unavielewa kuhusiana na ukaribu huu nje ya albamu hiyo.
Kolabo tu. Basi, hamna ukaribu mwingine.
Collab vipi?
Si kolabo kama vile Aslay amemshirikisha Harmonize, hamna kitu kipya kingine. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio ukaribu wetu. Ukaribu wetu ni kumsupport dogo, kumtoa chini, kumleta juu. Kama tulivyowasupport wengine, maisha mengine yaendelee.
Wapo ambao wanaamini kama Aslay inaenda kusainiwa ndani ya Konde Gang.
Haina ukweli. Hatuna muda wa kumsainisha dogo Aslay kwa kipindi hichi. Sawa. Kwa hiyo tupo tu kwenye harakati zingine za muziki na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kama kitatokea kwa kitu basi baadaye sana, lakini kwa sasa hivi tupo kwa sababu ya kusupport muziki wake.
Mpo kwa kusupport muziki wa Aslay.
Eh?
Muziki wa Aslay.
Yeah, tunamsupport Dogo Aslay. Dogo Aslay sio amempoteza. Sisi tunamrudisha.
Mpoteza akina nani?
Mwambino. Aliyekutuma Mwambino ndo kampoteza Dogo Aslay. Si aliona kama anashindana naye kwa sababu yeye mwanamuziki yote akiiti mjini hapa anaona anashindana naye. Anaanza kumtafutia waganga, anaanza kumpoteza mtoto wa watu. Kwa hiyo sisi tunamrudisha na tunasupport muziki wake. Kwa hiyo ukweli uko hivyo. Hayo mambo mengine management kuu inaelewa.
Unahisi kwa nini watu wengi wanadhani kwamba Aslay inaenda kusainiwa Wasafi baada ya kuonekana video nyingi na klipu nyingi, picha nyingi zikionyesha akiwa wawili na Harmonize, na ikiwa wanaamini hivi karibuni Harmonize kuna wasanii ambao wameondoka pale. Wapo ambao wanadhania kwamba nafasi ya Aslay kuingia Konde Gang ndio hii baada ya wale wengine kuondoka.
Hamna, Dogo Aslay ni mwanamuziki mkubwa. Na hamna asiyemfahamu Afrika Mashariki na Kati na dunia inamfahamu kwamba ni nani. Ameshafanya maajabu mengi. Kwa hiyo kuonekana na Harmonize au kufanya kazi na Harmonize mimi kwangu naona ni kitu cha kawaida. Ila ni moja ya chachu kwa upande wake kwa sababu tayari alishapotea kwenye game. So far tunamrudisha kwenye upepo ambao soko sasa hivi limetekwa na mjomba Mchumali. Na soko limetekwa na Harmonize. Kwa hiyo yuko mikono salama kwa kifupi. Yeah, yupo Team Konde, yupo Konde Gang, ana support muziki na sisi tuna support muziki wake. Mambo ya lebo, mambo ya mikataba, inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha siku, basi kila kitu kitakuwa wazi. Maana sisi tunamwomba Mungu kwanza, mambo mengine baadaye.
Unajua kwamba nguvu ya Harmonize sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava ni kubwa sana. Lakini Aslay alikuja akapotea hapa katikati. Wapo ambao wanadhania kabisa nguvu hii Harmonize anamtengeneza Aslay aje kuchukua nguvu ile ambayo kipindi kile 2017 alikuwa anafananishwa na Diamond kipindi hicho.
Hatuhitaji kushindana na mtu, hatuhitaji kufananishwa na mtu. Sisi tunajua muziki mzuri tu. Kwa hiyo kama kuna Diamond, sijui kuna mtu anashindanishwa naye, si hatujui. Yeah, sisi tunachojua tunatoa muziki mzuri, biashara inaenda. Kwa hiyo kazi machawa. Kwa hiyo hata kama tukimrudisha Dogo Aslay, hatumrudishi Dogo Aslay mjini kuja kushindana na mtu. Tumemrudisha Dogo Aslay mjini ili haje kukea muziki wake kama mwanzo. Vitu kama hivyo.
Aje ukea muziki wake kama mwanzo.
Haje kutengeneza muziki mzuri kama mwanzo, nyota irudi kama mwanzo ing'ae, na ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa Dogo Aslay. Dogo Aslay anatakiwa vitu vidogo tu. Nyota kidogo ilififia.
Kwani pasipokuwa na Harmonize ndani angeshindwa kurudi kama alivyokuwa zamani?
Nani?
Aslay. Pasipo kufanya kazi na Harmonize asingeweza kurudi kama ambavyo alikuwa zamani.
Sidhani, lakini kila mwanamuziki sasa hivi Bongo Flava hayupo asiyopenda kufanya kazi na Harmonize kwa sababu soko ndo kaliteka yeye. Yeah, kwa hiyo ukifanya kazi na Harmonize kidogo hata wewe unakuwa unaonekana na soko lako unajipambanua kidogo na unafika mbali. Yeah. Kwa hiyo Aslay kufanya kazi na Harmonize maana yake anakuja kujiongezea mashabiki wengine zaidi ya wale waliokuwa nao. Yeah, kwa sababu kuna mashabiki wake na kuna mashabiki wa Harmonize. Yeah. Kwa hiyo amekuja kujikusanyia mashabiki tofauti na wale mwanzo. Kwa hiyo nadhani atakuwa mkali zaidi ya mwanzo. Yeah.
Kwa nini kwenye album moja kuna kaimba zaidi ya nyimbo moja na Harmonize?
Ni kitu cha kawaida. Sio umeshasema album? Yeah, kwani nyimbo ya Harmonize akisimama hata nyimbo tatu nne kuna tatizo? Yeah, yuko Harmonize, kuna wasanii tofauti tofauti wapo. Yeah, watashirikishwa wengine wa ndani.
Wengine wa nje, ikiwepo naye Harmonize kama wa ndani na wasanii wengine wa nje kama wa ndani. Yeah, na wa nje watakuwepo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize nimekuambia yeye ndiye anachukua jukumu kubwa la kumsupport Dogo. Kwa lazima atumie nguvu kubwa kumrudisha Dogo mjini, lazima atumie nguvu kubwa ili albamu ipite. Hatutaki kufeli sisi. Na hatujai kufeli. Mwenyewe unafahamu. Yeah.
Unataka kuzungumzia kwamba upande wa pili walishiriki kumpoteza Dogo, kumpoteza Aslay kwa asilimia kubwa. Walishiriki kwa vipi?
Cha kwanza kumchukulia flash yake.
Rashi.
Ya muziki. Flash ndio kila kitu. Au zamani wenyewe wakikwambia una SD master, ile master ndio ina kila kitu. Sasa hivi mtandao, sasa hivi ule utandawazi hamna. Kwa kuna flash au sio? Yeah. Wakamchukua Mbosso kwa sababu wao walikuwa wanamtaka Aslay. Aslay akakataa. Na kwa kipindi kile Aslay hakuwa na sababu ya kwenda pale. Wakamchukua Mbosso. Mbosso ndo wakajaribu kumuua mtoto, wamweke Mbosso kwenye ramani. Lakini cha kushangaza Mbosso mwenyewe asogei. Kwa sababu upepo wa Aslay Mbosso hata nusu hajafika. Si unanielewa? Yaani Mbosso hata nusu upepo wa Aslay hajafika, japo kwamba ilikuwa safi. Aslay ni mtu mwingine.
Upepo wa Aslay Mbosso hakufika hata nusu.
Nusu bado hajafika. Na kapotea hivi, lakini bado hawezi kuchukua heshima ya Aslay, bado hana, bado. Sijaona. Aslay ni msanii mkubwa.
Mbosso huyu ambaye ametoa EP juzi ambao watu wanaimba mitaani.
Sasa watu wanaimba, nimekuambia hivi, Aslay amesign na Sony Music, Rockstar. Haya ni makampuni makubwa ambayo yanasambaza muziki Ulaya. Sawa. Sasa unamkompea vipi na Mbosso ambaye yuko kwenye lebo ya Wasafi? Tunaimba Uswahili tu mjini hapa. Wewe vipi bwana? Kwa ni vitu vitu tofauti. Yeah. Mbosso atabaki kuwa Wasafi. Mbosso atabaki kuwa na Diamond. Aslay atabaki kuwa na Sony Music ambaye alikuwepo Alikiba. Mbosso atakuwa na Rockstar ambaye alikuwepo Alikiba. Kwa hiyo unaona utofauti wa gap kuanzia ukubwa wa lebo hadi ukubwa wa makampuni yanayosambaza muziki hadi ukubwa wa msanii. Kwa hiyo Mbosso abaki huko huko. Ila Aslay ni msanii mkubwa sana. Ukiachana na Diamond, Alikiba, Harmonize, Aslay ni msanii mkubwa kuliko hata wasanii wengine ambao nimewaacha. Ya ukiachana na hip hop. Ila kwenye huyu ili likalika lake ile anafunika wote. Leo mchukue Mbosso pale mweke pale. Mchukue Aslay mweke pale. Uone ndapi? Yaani Aslay kakasirika yuko pale na watu wake. Mbosso naye kakasirika yuko pale, watu wanaenda wapi? Labda pale awepo naye Mwambino wataenda kidogo. Lakini kama yuko Mbosso peke yake asogei mtu kama Dogo Aslay, kuna sehemu anapiga show. Yeah.
Wanakuambia kwamba kuungana kwa Mbosso, kuungana kwa Aslay na Harmonize, kuna bomu wanalitengeneza litalipuka kubwa. Sio kulipuka vipi, litalipuka upande wa pili kwa sababu kutaenda kupoa kutokana na kazi ambazo wanaziandaa hawa watu wawili. Upande wa pili nazungumzia kule ambako Aslay alikataliwa, Harmonize alitoka, kutabweteka.
Tena lile bomu kama lile la Kiduku la Korea Kusini lile. Kiduku anamuita yule. Bomu zito sana. Mimi nadhani itakuwa shida. Na vitajitokeza vitu vingi kama vilivyojitokeza mara mwisho, watu wanakataa wazee wao. Akina Samu Kipala walikaa kimya na wao wamekuja training kidogo, wameonekana mjini hapa. Kuna wengine wamelala wataamshwa. Bomu zito kubwa mno. Bomu kubwa. Ni matatizo mengi mpaka mimi mwenyewe naona da, hii ni hatari. Yeah. Sasa kuna bomu la Dogo Aslay na Jomba Mchumali. Alafu na pia Dogo Aslay na Mjomba Mchumali naye yumo mle ndani na mikwaju yake. Mjomba Mchumali huyo huyo ana ngoma na Mwana FA bunge wetu, shughuli ipo mjini hapa. Sio utaingilia njia gani? Sasa tuone sasa mtamtukana mbunge wenu. Wao mabingwa wa matusi, wamtukane Mwana FA. Ana mkwaju na Makonde. Wao si mabingwa kutukana, wamtukane na mbunge wao. Si ni mikwaju juu ya mikwaju, mikwaju juu ya mikwaju, mikwaju juu ya mikwaju, mikwaju juu ya mikwaju. Sisi tunapiga collab na yoyote, hatumuogopi mtu yoyote. Nielewa sijui? Hata aje nani, sisi tunapiga naye collab. Wewe unaogopa kushushwa? Tunaogopa kulogwa? Si hatuogopi, si hatuogopi uchawi. Si wenyewe wachawi. Umeelewa? Sisi tunapiga collab hata na shetani. Na hatushuki kimuziki. Na uchukui nyota yetu. Hata yeye akiwa tayari kupiga collab, hajitokeze tu. Sisi hatuna hiana. Tunaingia studio tunatoa collab. Na nadhani itamfanya awe msanii mkubwa zaidi hapo.
Na Ni huyo.
Mwambino najua ana wish collab na Makonde.
Akifanya collab na Harmonize atakuwa msanii mkubwa zaidi ya hapa.
Ana wish najua. Zaidi ya pale najua ana wish kwa sababu tunajua dogo hataki nyimbo za ajabu. Kaa hapo tuandike tuumize kichwa. Yeah, sasa kuumiza kichwa bro hataki. Yeah, anaimba imba chomeka chomoka chomeka chomoa chomeka chomoa. Imba mziki mzuri. Yeah.
But tujue hapa kwenye collab ya FA na Harmonize. Mwana FA ametoka kuandika kwenye Instagram kwamba ana miaka 2 hajatoa kazi yoyote. Sasa amekuja kuitoa kazi hii ambayo anaamini itakuwa bomu, na jina aliyoipa nyimbo hii inaitwa Isiwe Tatizo. Hiyo nyimbo ambayo inatoka siku ya kesho ya Harmonize na Mwana FA inaitwa Isiwe Tatizo ama sio tatizo.
Sasa wewe jiulize nyimbo inaitwaje?
Isiwe tatizo.
Basi wewe subiri. Isiwe tatizo.
Yaani isiwe shida.
Tafadhali
Yaani kufanya kazi na Harmonize isiwe shida bwana, nyinyi wengine mkachukia.
tafadhali upande wa pili watulie. Wachafuni watulie. Isiwe shida. Mbunge kufanya kazi na Makonde isiwe shida. Aslay kufanya kazi na Makonde isiwe shida. Mabantu kufanya kazi na Makonde isiwe shida. Tunda kufanya kazi na Makonde isiwe shida. Konta isiwe shida. Nandi isiwe shida. Sawa bana? Kwa sababu gani? Hatutaki shida. Na msiofu kama kuna shida. Hamna tatizo. Ila kama kutakuwa na tatizo, njoni Konde Village au tupigeni simu ma managers, tutawapa majibu yenu. Isiwe shida. Shida ikiwepo tunajua jinsi ya kutatua hizo shida zenu.
Unahisi itakuwa goma la aina gani hilo la Harmonize na Mwana FA? Kwa tumesikia mavinanda, masaxophone ile pa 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 ta ta, tumesikia.
Haya, sasa tusubiri kesho Mungu akipenda. Sipati picha ni hiyo bakola hiyo. Huu mji mtajificha wapi kwa mfano?
Watajificha wapi?
Mtaingilia wapi? Mtajificha wapi? Uvunguni? Au ndo mtaenda kidogo kukata stimu? Au ndo akirudi Zuchu hapo mtatupigia picha za uchi? Mtaingilia wapi? Mwambino safari unaingilia wapi? Na machawa wako mnaingiliana wapi? Kuna kombe la dunia tunachezwa hapa. Lakini kama watu kombe la dunia walijui FA na pacha wao Makonde. Najiuliza wataziweka wapi zile rasta? Baba Levo lile tumbo lile ataliweka wapi kama ameshiba njegele zisizoiva? Mama Levo, clip yako nayo ambayo ulisema aliyoshiriki kumharibu Aslay unamlani, na ulikuwa unamjua kwamba ni wewe Mwambino uliyekuwa naye huko. Haya, mbona unayo Mwambi? Ndio maana nawaambieni ninyi, huyu Achibaba ana matatizo. Yeye ndiye alikuwa anamwambia Diamond kamharibu Aslay, kampoteza Aslay. Yuko wapi sasa hivi? Hivi kwa mfano Diamond ndo anaiangalia hiyo clip anajisikiaje? Na nawatobeleni siri.
Tupe.
Hawamuelewi.
Nani?
Achibaba
Chibaba elewi.
anajipendekeza tu kwenye makonsert ya watu.
Chibaba anajipeleka.
Ana mwaliko, haitwi.
Chibaba. Kwa hiyo unamuona kama shushushu.
Unaona Baba Levo muda wote kuna bosi wake. Baba Levo si muda wote kwa pembeni mwa Diamond. Kwa mshomo na Chibaba yuko pembeni mwa Diamond. Umeona Chibaba amemshika Diamond? Wow. Diamond ashikwa na Chibaba, yeye amekuwa na akili. Diamond anahisi kama ametumwa vile.
Bana
Diamond mpaka sasa hivi anahisi kama Chibaba katumwa.
kutumwa na Harmonize.
Na Diamond mpaka sasa hivi anahisi kama Mwijaku ametumwa.
Kwa hiyo hawaamini.
Hata siku moja. Yeye anabaki na taila wake huyo huyo. Anavua t-shirt muda wote tumbo hapa na Mbagala.
Baba Levo.
Baba Levo ndo anayemuelewa.
Bwana, neno moja la mwisho kwa mafansi wa Konde Gang unaweza kuambia.
Mafansi wa Konde Gang, manager DING'ANO on the build hapa. Naongea. Tusubiri misiba. Kuanzia kesho mpaka huu mwaka unaisha, kuna misiba mingi sana itajitokeza hapa katikati.
Misiba.
Mingi sana.
Misiba gani?
Watu watatoka mapovu, waliolala tutaamsha. Kipara na wewe kama ulikuwa hujalala vizuri amka tena.
Kipala nani?
Ndezi.
Kipala Ndezi. Mendez.
Mendez. Amke. Nadhani usingizi bado hujajaa huko. Watapitiwa safari hii. Safari hii tunapitia hata na shabiki wao. Subiri uone. Tena lile goma la Wana FA lile isiwe tatizo.
Mnapitia?
Kutakuwa na matatizo mengi tutayaona.
Anakuambia isiwe shida.
Mengi matatizo. Sasa mimi ndio bingwa ya kumaliza matatizo yao.
Kutoka huko jamani, kufanya maisha yangu isiwe shida.
Ya, isiwe shida.
Sio na tatizo.
Kusiwe na tatizo, haya maisha tu. Na nyinyi fanyeni mambo yenu. Mimi nilikuwa msanii, sasa hivi nimekuwa mbunge, isiwe shida.
Na wewe ulikuwa mbunge utakuwa msanii, isiwe shida. Yeah.
Bwana wafuasi wa Battle TV, tulikuwa tukipiga story na manager Ding'ano Kondo. Unaweza ukaacha comment yako hapo tuende sawa zaidi. Asante.